Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Inaibuka midaharo, mijadala mbalimbali kwenye vichwa vya watu kuhusiana na hii kesi ya Diamond kuachwa na Zari, mpenzi wake, mama watoto wake. Ukiwa mtumiaji mzuri sana wa Instagram, utakuwa umeona posti ya mshikaji mmoja anaitwa Abi1_the best. Hebu chukua time yako hapa nikusomee huu ujumbe ambao Abi1 ameanza na kichwa cha habari kinasema, kama Panadol ni dawa ila ukizidisha kipimo inakuwa sumu, basi jua hata chuki nayo ikizidi sana inakuwa baraka kwa unayemchukia. Akashuka kidogo chini akaandika, ushawahi sikia mtu analalamika kwamba fulani anamchukia sana, ila toka aanze kumchukia mtu huyo miaka inakatika, lakini yeye yuko pale pale, ila anayemchukia anazidi kufanikiwa. Huwaga watu wanajisahau kwamba kamwe chuki haiwezi kuwa sababu ya kufanya wewe usifanyikiwe na kumfanya aliyefanyikiwa kwa sababu ya chuki zako ashuke, kwa sababu silaha pekee ya kumpa mtu mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii. Asikwambie mtu kumchukia sana mtu bila sababu na kumwombea mabaya ni kujisumbua, maana chuki zako kama vile hazina sababu huaga zinageuka kuwa dua kwake, na ndiyo hapo utashangaa kila unavyozidi kumchukia ndiyo anazidi kufanikiwa. Kama wewe huna tatizo na mtu lakini unashangaa mtu anakuchukia ghafla tena bila sababu, basi wewe fanya ni kama mtu anayekurushia mawe, halafu wewe yale mawe unayachukua na kujengea msingi wa nyumba yako, na wala usiogope, maana hizo chuki zake zitageuka kuwa dua za kukufanya wewe uwe juu zaidi yake. Akamaliza na ujumbe wenye herufi kubwa tena kama kawaida yake, kama wewe unamchukia mtu bila sababu na kuchukia mafanikio yake, badilika, maana hizo chuki zako huwa zinageuka kuwa dua na kuendelea kumpandisha huyo uliyemchukia, wakati wewe utaendelea kubaki pale pale. Sasa unaweza ukajiuliza huu ujumbe unamlenga nani au una ujumbe gani kwako hasa? Nikwambie tu, kwa sababu mshikaji wetu amekuwa anatumia sana mafumbo, lakini the way ambavyo amemaanisha ujumbe huu kwa mawazo yangu, nikiangalia picha ambayo ameiweka kwenye hii posti, ameweka picha ya Diamond, lakini pia akaambatanisha na picha ya Jokate na dada moja akiwa amekaa. Watu wamekuwa wakimrushia sana maneno Diamond, na imekuja kuchagizwa sana issue ya kuachwa na mpenzi wake, mama watoto wake Zari, Zarina Hassan kutokea Uganda. Na watu wamemkosoa sana kwamba vituko ambavyo Diamond alikuwa anavifanya vimesababisha basi mpenzi wake kuweza kuachana naye. Baadhi ya watu wanamchukia Diamond, baadhi ya watu wanamchukia Zari, lakini ukiangalia hili tukio na matukio ya nyuma ukireveal ya Diamond, lakini still bado Diamond anapiga sana hatua katika muziki na hata katika maisha yake ya baadaye anatengeneza njia fulani ambayo mwisho wa siku hawezi kuja kuhangaika. Na huu ndio ujumbe mzito sana. Wewe katika maisha yako hakikisha kwamba madongo ya watu, maneno ya watu, misemo ya watu katika upande mbaya hayakuteteleshi wewe. Hakikisha unasonga mbele na malengo yako katika maisha.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.